Ujambo na karibu tena katika Mandhari ya Wiki. Kulikuwa na hitilafu ya mitambo lakini tumerekebisha, lakini mambo ni safi. Ni wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima, na muhimu zaidi ni kuwa Wakenya wengi wanasafiri wakati huu, wanaelekea mashambani kwa kuona jamaa, ndugu na marafiki. Na kwa sababu hiyo hivi leo katika studio tuna wageni wawili, nitawacha wajitambulishe alafu tuanze majadiliano moja kwa moja. Karibu tena katika mahojiano. Jitambulishe.
Asante sana Nabiswa. Mi naitwa Kennedy Abonyo, mwenyekiti wa abiria Kenya mzima.
Naam. Na utatuambia nani alikuchagua na mimi sikuulizwa.
Asante.
Bwana Mbugua.
Kwa majina naitwa Dickson Mbugua, mwenyekiti wa kitaifa wa Matatu Welfare Association.
Naam. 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 Asante sana. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yametokea katika barabara za humu nchini, kumekuwa na ajali na kadhalika, hususan wakati huu ambapo Wakenya wanajitayarisha kwenda nyumbani kusherekea sikukuu ya Krismasi. Tutasikia taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari Cecilia Wakesho, alafu tuanze mjadala kwa muda usiokuwa mrefu.
Shamra shamra za msimu wa sikukuu zikiwa zimenoga kote nchini, jinamizi la ajali za barabarani limeonekana kushamiri, huku zaidi ya watu 50 wakipoteza maisha yao kwa kipindi cha juma moja peke yake mwezi huu wa Disemba. Maafa, mabaki ya magari yaliyohusika kwenye ajali na mshangao wa wananchi wanaokimbia kushuhudia iliyotendeka ndio taswira ya baadhi ya barabara kuu nchini ajali inapotendeka. Hapo jana watu 6 wakauawa na wengine kusalia na majeraha mabaya kwenye ajali ya barabara kuu ya Nakuru Eldoret iliyohusisha gari aina ya matatu na trela.
Mambo kama haya sio mambo yenye tunaweza kusema ya sijui imetokea namna gani, kwa sababu hii kampuni tuko na strict rules kabisa.
Mkasa unaojiri siku chache tu Wakenya wakiendelea kuomboleza maafa ya watu 41 waliokufa ajali baada ya lori aina ya Kanta kugonga magari mengine 13 na kulipuka papo hapo. Maafisa 11 wa polisi wa GSU hawakusazwa kwenye ajali hiyo. Kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa, watu 4 walipoteza maisha yao Ijumaa wiki iliyopita baada ya basi lililokuwa limebeba abiria likielekea mjini Mombasa kupoteza mwelekeo na kubingiria kwenye bonde.
Madereva wawe waangalifu wakati huu ambaye kuna magari mengi sana imeingia katika mkoa wa Pwani. Wawe waangalifu kwa sababu wanabeba abiria, wanabeba watoto na kina mama ndani ya hiyo gari. Tusiwe tunapoteza maisha kiholela.
Utepetevu wa madereva sawa na ujenzi wa matuta pasi na madereva kuarifiwa zikiwa baadhi ya sababu zinazochangia kwenye ajali hizo. Halmashauri ya usalama wa barabara nchini NTSA imesema kwamba ajali hizo zimepungua ikilinganishwa na mwaka uliopita.
There are some basic things that we can do, just like even pedestrians walking on a highway. Just put on a reflective material so that you can be recognized, because most of these people are either killed late in the evening or very early in the morning. So which means that there is an association of darkness during that hour.
Watu 2741 wanasemekana kupoteza maisha yao kwenye ajali za barabarani mwaka huu ikilinganishwa na watu 2831 wakati sawia na huu mwaka uliopita. Cecilia Wakesho, KTN News, Mandhari ya Wiki.
Naam, huyo ni Cecilia Wakesho akizungumzia kuhusiana na masuala kadha pamoja na tarakimu ambazo zinaonyesha kwamba kumekuwa na ajali nyingi tu zaidi ya 2000 mwaka huu, hali kadhalika mwaka uliopita. Na katika studio tuna wadau ambao wanahusika na masuala haya. Tunaye Bwana Abonyo ambaye ndio mwenyekiti wa chama cha wasafiri. Ala hali kadhalika tunaye Bwana Dickson Mbugua ambaye amekuwa katika uwanja huu kwa siku nyingi, wanashughulikia masuala ya maslahi ya wenye matatu. Karibuni sana.
Asante.
Sasa Bwana Abonyo, kwanza nianze, hiki chama chenyu kilibuniwa kwa nini?
Hii chama cha Passengers Welfare Association of Kenya ilibuniwa kwa sababu ukiangalia idara yote kuna wenye wamesimamia.
Naam.
Siku hizi tuko mpaka na ile ya askari. Unapata saa hii kuna nini inaendelea?
mgomo ya madaktari wamesema, so hiyo pande iliwachwa kando. Ndio tulikaa chini tukasema pana, wasafiri wanapata changamoto mingi sana, wenye wanasafiri kwa ndege, kwa barabara, kwa reli, wapi, kwa maji, wako na shida mingi sana.
Lakini naam. Naam.
Yeah, hata juzi wakati la nani president wa Amerika alikuja hapo, ulisikia kuna wakati alikuja hapa bag yake ikafanya nini? Ikapotea. Zinapotea mingi, sio yake peke yake. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini utaniambia namna mlivyochaguliwa baadaye kidogo.
Hakuna shida. Asante.
Bwana Mbugua, wewe umekuwa katika hii sekta kwa siku nyingi.
Naam.
Unaweza kusema saa hizi kuna mafanikio kwa kutoa huduma kwa wasafiri ama maslahi ya wenye matatu ndio yanaangaliwa tu?
Kusema kweli wakati huu tunaangalia wakati wa usafiri kuna sikukuu ambayo ni ya Krismasi na pia mwaka mpya.
Naam.
Wakati huu tunajaribu kuwashughulikia abiria wala wanaenda mashambani au mjini kwao mahali wanaenda kukutana na jamaa zao kwa minajili ya kusherehekea sikukuu ambayo iko. Tumetoa wito kwa madereva wote wawe ni wa gari ndogo ambayo inabeba watu 14 na ile inabeba watu kawaida ya 33 au 37 na basi kubwa inabeba watu 62.
Ndio.
Na wote tunawashauri wawe waangalifu wakati huu, kwa sababu wakati huu ni wakati ambapo kutakuwa na magari mengi sana ya kibinafsi barabarani ukilinganisha na ya wao na pia yale malori ambayo yanasafirisha bidhaa zingine.
Naam.
Kuna haja ya kuwa waangalifu wakati watumia barabara.
Lakini mnafanyaje kuhakikisha kwamba hawa madereva na wale kondakta katika haya magari wanatii sheria? Kwa sababu moja ya kimsingi, mwanzo katika maeneo ya mashinani utapata kuna, kama ni kwa matatu ya watu 14, kuna kiti wameweka kiti moto mahali hapo katikati, wanaita sambaza, kitu kama hicho. Sasa watu wanazidi wanakuwa wengi, na ajali inapotokea inapata watu waliofariki wanakuwa wengi kupita wale ambao walitakiwa kuwa kwenye hilo gari. Inakuwaje hapo?
Kusema kweli, hiyo viti vya sambaza vinafanyika tu katika jiji kama la Nairobi. Otherwise magari ya masafa marefu tuna makampuni yani matatu PSV companies, tuna matatu PSV SACCOS ambao ni wajibu wao kuwajibika na sheria za NTSA kukosa kubeba excess passengers na vile madereva wao kuwa wanabadilisha kila wakati. Maana wakati huu kama ile basi ambazo lilipinduka na kwenda kichakani nje ya Mombasa, hiyo inakisiwa pengine dereva alikuwa na fatigue nyingi mpaka usingizi ukamshinda.
Naam.
Na hilo ni jambo moja ambalo tunawakemea wenye magari. Kama gari lako ni ya masafa marefu, jaribu vile dereva ambaye ameenda na gari si yule ambaye anarudi nayo.
Naam.
Kwa mfano kutoka mpaka Mombasa na kurudi, huwezi kutarajia dereva mmoja awe ndio anaendesha ile gari mpaka Mombasa na kurudi nalo. Yeye ni binadamu, itafika wakati ule fatigue, kule uchofu utamuweza, utamzidi, na hapo ndio ajali zinatokea. Na zile zingine pengine ningependa kuhusia mambo ya kama ilikuwa Naivasha na ile basi ilikuwa naenda Mandera. Wakati tulikuwa tunaunda ile National Transport Policy, vitu kama uchukuzi wa hazardous materials kama petroleum, lubricants, hizi zote kuna kile kipengele ambapo tuliweka wale ambao wanajumuika na hiyo biashara wanapasa kutii sheria na kufuata haya masharti ambayo yamewekwa, kama utakuwa unasafirisha bidhaa kama hizo ambazo ni hatari sana, kwa sababu kwa mfano basi ile ilikuwa likienda Mandera, hiyo na kisiwa, pengine kulikuwa na abiria moja alikuwa amebeba either kerosene au alikuwa amebeba petroli au alikuwa amebeba
Labda zina kemikali. Naam.
Gas, mtungi ya gesi.
mafuta yote ambayo ni flammable, yaweza kupata kulilibuka kwa urahisi. Na hiyo tunasema hiyo inapasa kubebwa kwa gari aina yake peke yake, lakini we understand ile yani uchukuzi katika ile kama hizo ni haba sana.
Naam.
Kwa hivyo, lakini hiyo sio lazima awe nasafiri kwa gari akiwa na petroli ama mafuta ya taa, haikubaliki.
Naam.
Wewe unafanyaje kuhakikisha kwamba abiria pia hawakui watundu? Kwa maana gari limejaa, watu wanataka kuingia, gari limejaa, wanakaa hapo kwa sambaza, wanasimama, inakuwaje hapo?
Hiyo ni sheria, na hiyo ni sheria imewekwa kwa sababu mtu saa ile, for example, gari inabeba watu 12.
Ndio.
Kuna ile tunaita cover, insurance cover ya hiyo gari, na kuna ile mahali inastahili bebe ifike isipite, in case of anything kwa barabara, ili shida isitoke, kwa sababu saa ile huyu atabeba watu wamezidi ile namba, amekuwa watu wa insurance wameinsure, hiyo gari haitalipwa.
Fika. Naam.
Saa ile haitalipwa hiyo gari, mwenye gari atakuwa na hasara. Saa zingine ni loan. So sisi tunaongea na watu wetu wasiingie kwa ile gari yenye imejaa,
Lakini ndio
na yule yoyote ile gari tumepata iko na hiyo sambaza. Juzi tulikamata zingine hapa, wakitoka hapa kwa jeshi, wakicross hapo Miango wakienda, tulikamata zingine hapo, yeah, tulipata iko na hizo maneno hizo za sambaza hiyo unasema.
Ndio.
Kuna zingine pia tulikamata huko Kisii, huko mahali inaitwa after Kisii hapo kidogo tu, tunasema tu ni area ya Kisii County. Kuna zingine tulipata hapo kuelekea Sunika, tulikamata, na hata bado saa hii tunaongea na askari wa huko waendelee kufanya hiyo kazi, yeah.
Naam. Bwana Mbugua, kuna naweza kuita ulafi wakati huu wa wenye matatu na kadhalika, na wakati wa msimu huu bei inaongezwa kiholela. Nyinyi kama wahusika mnasemaje kuhusiana na swala hili?
Kwanza nikiongea kabla sijajibu swali lako, niongee mambo ya sambaza.
Naam.
Sambaza hii inakuwa ni ukora, ni ulafi baina ya madereva na kondakta. Hakuna mwenye gari anakubalia gari lake libebe hivyo, na kwa sababu hata kuwa kila wakati barabarani kuangalia gari linafanya vipi kwa siku hii, ndio makondakta wanachukua nafasi hiyo kuweka hiyo sambaza, hasa wakati wa usiku. Na tumejaribu kuwashauri zile sako ambazo jambo hilo linatendeka sana, wawe waangalifu na hata waweke ratiba ambao mmoja wao kama duty officer atakuwa kila wakati anakagua vile gari hizo zinafanya. Kwa hivyo kama kuna jambo linaendelea kama hilo, tungependa hiyo sako tujulishe ni gani, gari ni la sako gani, ndio tuweze kushauriana nao. Kama hawawezi kukomesha hilo, basi NTSA itadili na wao, maanake sheria lazima ifuatwe.
Naam.
Wacha niingie sasa upande wa fare. Fare kawaida inategemea na ile supply and demand. Magari yakiwa machache na abiria ni wengi, ya unakuta bei itakwenda juu, na sio katika tu sekta ya matatu au mabasi hili hufanyika mpaka
Lakini kabla hujaendelea kwa hilo, sasa bei inakwenda juu kwa sababu ya matarajio ya watu, kwa sababu wamekuwa wengi, lakini mafuta ni yale yale yanayotumika, sio? Kama ni kutoka hapa mpaka Eldoret ni bado ni hivyo hivyo. Sasa huoni kama ni kujitenga hapo baba, sio?
Mafuta ni yale yale. Kuna sababu nyingi, hilo ni moja tu nilikuwa najaribu kueleza.
Naam. Naam.
Kuna zingine mbili ambazo sijaeleza. Ile ambayo inafuata hiyo ni usafiri. Wakati huu usafiri ni mlengo ambao unaelekea upande mmoja. Wakati huu watu wengi wanatoka Nairobi, maanake wamekuwa wameplan hiyo, wamekuwa wamepanga hiyo mpango kwa muda wa mwaka. Sasa mwezi huu ndio wanasafiri kwenda kujumuika na jamii zao, na imekuwa sasa ni mlengo wa kuelekea pande moja, kuelekea Kakamega, kuelekea Kitale, Eldoret, Kisumu, Kisii. Abiria wa kurudi ndio hilo gari liweze kurudi na abiria ndio liweze kugharamia ile gharama ya kurudi, ni haba, sio wengi. Kwa hivyo inabidi gari hilo lirudi ile tunasema bullet, yani kuja bila watu. Na kuja bila watu linatumia mafuta.
Naam.
Wacha tusihesabu tear and wear. Mafuta peke yake ndio sababu ya kuongeza ile bei. Kama ilikuwa 1000 kutoka hapa kwenda Kisumu au 1500 kwenda Kakamega, itakuwa 2000. Hiyo ya juu ni inamaanisha itagharimia ile gari kuja Nairobi, kwa sababu yenyewe linafanya biashara katika Nairobi. Na pia hapo hapo ndio tunauliza hawa madereva na wenye magari, tafadhali wale Magari ambayo yanapatiwa short term TLB, lakini kwa teknolojia na kamili kwa sheria inajulikana kama road service license, short term, wanapaswa dereva wao wawe waangalifu, maanake njia hiyo ni njia ambayo ni ngeni na wao kawaida watumii hiyo barabara na hizo njia. Kwa hivyo wawe waangalifu, maanake wakati mwingine kutakuwa na bumps, kutakuwa na pothole, kutakuwa na mambo mengine ambayo hakutarajia ambayo itakuweko, maanake pengine imekuwa ni mwaka au miaka 2 tangu atumie ile njia, ndio aweze kufikisha watu wakiwa in one piece, wakiwa wazima.
Naam.
Ya, aende mwendo wa polepole, siende kasi kwa sababu pesa hazitoshi, hata ukifanya kwa miaka 100 haitatosha.
Ndio. Unasemaje kuhusu hilo?
Kuhusu maneno ya fare ni mambo ya ajabu sana. Ni ajabu kwa sababu hata kama ni hiyo mafuta inapigwa, for example from here up to Eldoret, tuseme ni 1,000 sasa
Ndio.
utapata ni 2,000. Hata kama ni mafuta ya kurusi ingewekwa hata kidogo, hata kama ni 1200, unaona? So ni maneno ya ajabu sana na tena ni uizi. Aya, wacha hiyo sasa ya kwenda safari. Tuseme sasa mvua leo ionyeshe hapa Nairobi. Leo nimewahi kuwa town, mvua imenyesha, watu wamejaa town. From town to, for example, to Donholm, utapata ni 180 na barabara ni ile ile anapita, si ati sasa atafly kwa hiyo inabidi ni kulazimisha watu tu sasa, kwa sababu hauna otherwise. For example now unataka kutoka hapa uende Thika Road, yeah, na una njia ingine, una gari, una pikipiki, na pikipiki pia ukipanda is very expensive here in Nairobi.
Ndio.
How will you see? Hiyo itakulazimisha tu sasa uingie uende nyumbani.
Ndio.
Tuko na basi hapa Nairobi, but siku hizi sijui ni nini imefanyika kwa hiyo company. Hii basi inaitwa Double M, eh? Yeah. The same same vehicle, hata mvua inanyeshanga hapa Nairobi, na ikinyesha si hata hao pia wako hapo na waongezi, unaona ile yao ni yao.
Ndio. Naam.
Tuko na gari hapa pia ya kwenda masafa marefu huko nyumbani, hii Transline, sijui kama unajua Transline.
Yeah, nimeiona.
Yeah, ndio hiyo. Bei yao ni the same, ikuwe ni Christmas, ikuwe ni nini, hawana shida, na ni the same same njia hao wanapitia, the same same route hao wanapitia.
Naam.
Unaona sasa, kama ni 800 ni 800, kama ni 1200 ni 1200, kama ni 1000 ni 1000. Hiyo hata we mwenyewe kesho unaweza toka hapa na uende confirm. Unaona?
Sawa.
Ndio maana mi nasema hii ni kunyanyasa sisi.
Bwana Mbugua, unasemaje kabla tutoke kwa hiyo twende kwa swala nyingine, lingine?
Nilikuwa nasema hili inategemea na management. Na nilisema hapo awali, sio sacco zote zina mtindo huu.
Naam.
Ziko chache. Zile ambao zinatii ile sheria ya humanity, yani ile utu wakati unaendesha biashara zako.
Ndio. Naam.
Manake hata hao wenye magari, hata madereva pia wana jamaa zao ambao wanasafiri kwa magari haya katika area zingine, sio lazima wawe katika mahali wanaoperate. Inategemea, kuna sacco zile ambao ni very strict ambao zinafuata hiyo sheria,
Naam.
Tutachukua mapumziko ya muda kidogo,
na area kama naweza kumpatia mbili au tatu na hivi kama area ya Gingiri huko Westlands mpaka Gachie kuna Ganaki Sacco ambayo inafanya hivyo.
turejea na maoni ya watu.
Bei yao ni ile noma ya kawaida.
Sasa tuchukue break ndio turudi.
Mahali naishi Ongata Rongai kuna sacco mbili, that's Orokise na ile
Mic pia ni mbaya, mic yake ni mbaya.
Naam.
Seti ambazo zina mtindo wa kuwa normal.
Naam, tulia kidogo. Tunakwenda katika mapumziko kidogo. Kumbuka tunaendelea kujadili kuhusiana na swala la usafiri wakati huu wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya, ambapo kuna shughuli nyingi, watu wanatoka Nairobi wanabebana vifaa mbalimbali na kadhalika, bei zinapanda juu na kadhalika. Tutarejea na vile vile tupate maoni kutoka kwa wasafiri, alafu tuone inakuwaje katika muda usiokuwa mrefu. Endelea kutazama KTN News.